Msemaji.
Ndio.
Umeona? Mjomba ndio mpokea vitu vya anko. Mjomba ndio kila kitu. Mjomba ni mama. Mjomba ni baba. Umeona? Jeje. Sio amewafanikiwa kuwapata vipi? Kwa sababu gani mwandishi? Nakumbuka siku moja alikuja mbunge wa Iringa mjini hapa. Akadai yeye anataka wanawake wa Iringa mjini wanamkataa, sijui kaenda karudi. Hata anataka mke wa kuoa. Alisema anataka wake, anataka mke. Alisema anataka mke sio wake. Yaani anachokataa ndio maana akataa. Ataizalisha familia. Aliomba mke mmoja kwamba wake wawili.
Sasa lakini sawa, lakini Mungu sasa
Tumekuwa na changamoto kubwa sana ikionekana kwa upande wa mjomba na mashangazi, yani hao ndio imekuwa vita kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu yani kwanza hata ndoa yetu wakati tunafunga wenyewe ndio walikuwa watu wa kwanza kupinga, lakini sisi hatukuangalia hilo kwa sababu walikuwa
Jojo ataolewa na mtu mwingine. Kwanza nilipangia kabisa ataolewa na Mturuki. Umeona?
kwamba ulipanga yeye aolewe na Mturuki kivipi sasa?
Yaani wale watoto tumewalea vizuri, Yaani tulikuwa tunagawagawa. Huyu anaenda Uturuki, huyu anaenda China.
Na kwamba huyo Mturuki wewe ndio mlikuwa mmemwandaa.
wanaongea maneno mengi machafu, kila kitu haiwezekani, nyinyi mapacha afu mnaolewa na
Tatu na kuendelea. Hiyo hiyo posa tu. Umeona? Sasa wanatuharibia, wanaolewaje na yule kijana yule mmoja kweli alafu ana mwandishi.
Lakini kijana anasema kwamba yeye anamwamini Mungu na wewe kama mjomba umekuwa na maneno ya kejeli toka muda, kwa hiyo huendi mbinguni. Sawa, hili swali hili unalizungumziaje?
Sasa mimi nisende mbinguni, yeye ndo Mungu, yeye ndo aliyeleta hapa afu.
mtu mmoja, hiyo ndio nini hivyo yani. Si tuchoangalia ni kwa upande wa wazazi wetu, upande wetu sisi mama na baba walivyoridhia wakakubali, tukasema kama hawa yani ni kama errors tu zinakuja kwetu.
Kwa channel yetu ya Online TV leo tupo nyumbani kwa mjomba ambaye ni mjomba wa wale mapacha wawili mabinti Jojo na Jeje, ambapo imekuwa ikizua gumzo na pande mbalimbali wakiongelea swala hili kwamba imekuwaje mapacha wawili wakaolewa na mtu mmoja. Lakini leo tupo nyumbani kwa mjomba ambaye mjomba ataenda kuzungumzia sasa analizungumziaje swala hili, kwa maana kina Jojo na Jeje imeonekana wakisema kwamba mjomba wao amekuwa hapendi wao waolewe, na sasa ameolewa kwa mtu mmoja, bado yeye amekuwa na maneno maneno. Ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bwana mjomba, habari ya saizi?
Salama kabisa mwandishi.
Okay, mjomba, kwamba taarifa zilizopo kwamba wewe umekuwa ukimind ndoa ya Jojo na Jeje, wale mapacha wawili Doto na Kulwa kuolewa. Je, sasa wewe kwa upande wako unalizungumziaje swala hili? Je, ni kweli au wale wajomba zako wamekuwa wakikuongopea?
I say, kwanza kabisa unajua kabisa kuwa mwandishi unalitambua na unaelewa kabisa mila na desturi za Waafrika. Mila na desturi za Afrika pia kuna mila na desturi za ukoo. Umeona? Mimi kama mjomba, mjomba ni mama. Yaani mama akiwa hayupo, mimi nashika nafasi ya mama.
Kweli?
Japo mimi ni mwanaume, mimi ni mjomba.
Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo mimi nina maamuzi. Mimi maamuzi nitakayokuwa nimeamua mimi kama mimi, familia yangu tayari tumeshakaa kama kikao, tayari tumeshakubaliana nao. Bwana wewe mjomba, nenda kasimamia mipaka 1 2 3 ya familia.
Ndio.
Sasa changamoto inayonijia na naumizwa kichwa na hawa maanko au niseme watoto wangu Jojo na Jeje. Yaani siwaelewi. Siwaelewi kabisa na wananichanganya katika familia. Umeona? Wanatuvunjia heshima mwandishi.
Ndio.
Kweli yani sisi tumejitahidi sana, tumelea wale watoto katika misingi ya Kiafrika na mila za kidesturi za Kiafrika. Umeona? Sasa mimi malengo yangu kabisa yote nilikuwa nategemea kabisa Jojo ataolewa na mtu mwingine. Kwanza nilipangia kabisa ataolewa na Mturuki. Umeona?
Kwamba ulipanga yeye aolewe na Mturuki kivipi sasa?
Yaani wale watoto tumewalea vizuri, Yaani tulikuwa tunagawagawa. Huyu anaenda Uturuki, huyu anaenda China.
Na kwamba huyo Mturuki wewe ndio mlikuwa mmemwandaa tayari toka mwanzo au?
Yetu tulikuwa tume mipango tu. Yetu tulikuwa tunaombea. Ila unajua watoto wanaweza kukutana wenyewe huko huko, lakini mipango yangu mimi kama anko nitamani kabisa mtoto wa kwanza aolewe na Mturuki.
Ndio.
Ehe, afu wa pili aolewe na hata na mbongo tu sio mbaya, lakini awe na cha msingi posho. Sasa yule sasa angalia kijana yule wanatilia aibu kabisa watoto. Yaani kweli Jojo na Jeje kweli waolewe na mtu mmoja afu kijana mmoja.
Hebu sikia, unajua saizi imekuwa ni vigumu kwa watoto wa kike kupata ndoa, yani kuolewa.
Si.
Lakini wewe unashindwa hata kutoa shukrani kwamba wameolewa na mtu mmoja ambaye ni bahati kwa sasa, kwa maana mabinti wengi wamekuwa waolewa.
Hapana, hiyo ni laana mwandishi. Ni laana kubwa, afu ni laana wanatuchafulia pia ukoo. Haiwezekani. Mabinti wote wale mabinti ni wazuri sana wale. Waoleweje na yule kijana? Afu kijana mwenyewe ametoa posa 50,000. Umeona? Mahali 100,000.
Wakati mimi nilikuwa nategemea kabisa at least pale kila mmoja pale ana mali yake, ana posa yake. Umeona? Huyu kaolewa huku analetea vitoto vina rangi tofauti tofauti, huyu kaolewa huku analetea watoto wana rangi tofauti tofauti. Sasa yule kijana yule rafiki yangu yaani hata kama wewe ungekuwa wewe ndio anko, lazima umie. Mimi ni mama.
Ngoja nikuulize, je, sasa we mali ambazo ulikuwa unategemea labda upate shilingi ngapi kutoka kwao kila mmoja?
Yaani pale kila mmoja pale mwandishi, yani mimi mawazo yangu yote. Jeje pale yani pale posa tu ilikuwa 200,000. Posa tu ilikuwa 200,000.
Aha.
Mali sasa, mkaja wa mama milioni 1, mkaja tu wa mama milioni 1, ambapo milioni 1 mimi kama anko nachukua 500, mama mzazi anakula 500.
Sawa. Je, sasa wewe hiyo ni mipango ya Mungu kuolewa na yule kijana, wewe bado unaonekana kwamba ulipanga hiyo. Ah, hiyo ya Jeje, he, afu Jojo.
Jojo, yani Jojo mimi na yani Jojo yule mtoto. I say familia yetu na watoto wazuri bwana. Wewe mwenyewe wale watoto umewaona.
Ni kweli?
Ni wazuri sana. Yaani hamna mwanaume yote ambaye anaweza kuja pale akatoa posa tu akatoa 200,000.
Ndio.
Lazima toe 300,000 na kuendelea. Hiyo hiyo posa tu. Umeona? Sasa wanatuharibia, wanaolewaje na yule kijana yule mmoja kweli alafu ana mwandishi.
Lakini kijana anasema kwamba yeye anamwamini Mungu na wewe kama mjomba umekuwa na maneno ya kejeli toka muda, kwa hiyo huendi mbinguni. Sawa, hili swala hili unalizungumziaje?
Sasa mimi nisiende mbinguni, yeye ndo Mungu, yeye ndo aliyeleta hapa. Alafu kwanza yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Tukishindana kwa hivyo, labda yeye kama anategemea labda uchawi, mimi haniwezi. Yeye mimi nimelamba kala mawe. Umeona? Ile ni familia yangu mimi naijua kutoka mwanzo hadi mwisho. Ukina Jojo na Jeje mimi nimewavalisha nepi mimi Pampers. Wale watoto nawajua. Kwa hiyo mimi naweza nikawalaani wote. Na kama mbinguni wanatuzuia labda nisiende mbinguni, wao sio Mungu wala sio nani. Umeona? Yule dogo yule mimi na akinivuruga mimi kama uncle wa Jojo na Jeje, akinivuruga na waziri ya watoto na wataona kama ndoa hiyo itadumu.
Kivipi kwamba imeonekana wewe na shangazi, mjomba na shangazi mmekuwa mkilani ndoa toka muda mrefu. Mabinti wamekuwa wakilia kwamba wanaitafuta ndoa, lakini wewe hapo kama mjomba na shangazi mmekuwa gumzo, na kama hivyo naongea kwamba unailani ndoa. Kivipi sasa?
Sasa wewe yeye kijana mdogo kabisa yule amewachukua mabinti zangu, posa zenyewe bado, yani posa ndogo, mahali ndogo, sijalizika. Yani mimi kama uncle, kama mama wa wale wajomba, sijalizika kabisa. Alafu hapa anasema hautaenda mbinguni. Hataenda mbinguni. Yeye ndio aliyeleta hapa mimi duniani. Mbona kama tunaanza kulaaniana, alafu ni vitoto vidogo sana vile. Mimi nimetangulia kuliona jua. Mimi nimekula chumvi nyingi. Umeona? Kwa yule mimi anitishi kwa maneno yoyote. Mimi ninachosimamia ni msimamo wangu tu mimi wa familia. Familia mimi kama wale uncles wangu lazima nisimamie majukumu ya familia, lazima nisimamie. Mimi ndio nasimamia kila kitu. Umeona? Kwa hiyo wakisema mimi oh sitaenda mbinguni, hivi ni vitisho tu.
Kwa hiyo mbinguni una uhakika utaenda kulingana na swala hili?
Yaani mimi na kwanza mimi naweza kaa mbinguni kule. Yeye akatangulia, yeye anaweza akatangulia yeye kabla yangu mimi. Umeona? Mimi nasali. Ila akitaka aende kimungu Mungu na mimi nitaenda kimungu Mungu.
Sasa labda wewe matarajio yako kwamba wale watoto waolewe kwa gharama kubwa, lakini umesema kwamba yule mjomba wako kwamba aliyewaoa yule jamaa kwamba akatoa hela ndogo. Je, uliziki na kipato hicho alichokitoa?
Yaani kitu ambacho mimi siliziki nacho hata angetoa milioni 1. Umeona? Ila mimi laana yangu kubwa. Kwa nini mabinti zangu wale nimewatuza, nimewalea kwa gharama? Mimi kama uncle, mimi kama mama, nimewalea kwa gharama kubwa sana. Afu anaolewaje na kijana yule mmoja? Yeye ndio hapo tu basi. Kijana mwenyewe hana hela, kijana muhuni muhuni, anakuja kuharibu familia. Hata kama mwenyewe mwandishi, yani hii inaniumiza.
Lakini wale si wamelizia kwamba wameshakubali kwamba waolewe na yule kijana. Sasa wewe inakuwaje mjomba ndio utoe pingamizi?
Hapana, hapana, nakataa kabisa. Mimi kama uncle nakataa ile ndoa, mimi sibariki. Yaani sibariki kwa sasa hizi hiyo ndoa. Hata popote pale utakapoenda, mimi naweka kipingamizi.
Lakini wao wanasema ndoa ilibarikiwa na mama na baba kama kawaida. Kwa hiyo nyie wajomba na shangazi hamuwatishi. Wewe unalizungumziaje hili?
I say, mjomba ndo maana hata kwenye mila zetu za Kiafrika kama unaenda kupokea posa au mahali, kama umehudhuria sana, mjomba pale ndo anakuwaga msemaji. Umeona? Mjomba ndo mpokea vitu vya anko. Mjomba ndo kila kitu. Mjomba ni maga msemaji. Umeona? Mjomba ndo mpokea vitu vya anko. Mjomba ndo kila kitu. Mjomba ni mama. Mjomba ni baba. Umeona? Baba na mama pale hata kama wameongea, wamekubaliana, wamekula labda hizo posho ndogo ndogo kwa ajili ya kuungana ungana vivocha na watoto. Hapa hiyo mimi hainihusu. Mimi kama uncle nitatia aibu. Mimi kama uncle nitatia aibu.
Aha, wewe kama anko utatia aibu. Je, sasa kwamba siku inayotolewa ile mali au posa, je, siku hiyo wewe ukuwepo?
Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa nimesafiri.
Ulienda wapi?
Nilisafiri kidogo mambo ya kikazi tu. Ila nilisikia tu kuna kijana amekuja kutoa posa. Sasa sikuelewa posa ya nani. Nikajua labda ya Jeje.
Je, labda wewe siku hiyo ungekuwepo ungefanyaje?
Kwanza ningeuliza, hii posa unatoa ya nani? Kwa sababu pesa watoto wangu wale wawili. Maanko zangu wale wote wawili, Jojo na Jeje. Ningeiuliza huyu hii posa hii 50,000 ni ya nani kati ya huyu? Light angesema labda ni ya wote, mimi nisingebariki hilo swala. Ningekataa na ningeifuta kabisa. Kwa binti yangu huyu haolewi, au mabinti zangu wote hawaolewi na mtu mmoja. Mila zetu za Kiafrika ziruhusu hivyo.
Lakini sasa wewe ulivyofika tayari kashaolewa, lakini bado unapinga na wazazi wamebariki. Mbona mjomba, mimi mwenyewe nakuwa kidogo napata ukakasi kwenye swala hili.
I say, mimi mwandishi sina maneno mengi. Mimi hiyo ndoa mimi naikanseli. Na mimi kwa sasa hizi kama kweli wamelizia wameshindwa kunisikiliza mimi mjomba wao, wasije wakasema nina mjomba mjini hapa. Yani wakatai kabisa, yani mimi nakataa ile familia kwa mimi sina ndugu nao. Watakuwa wamenitia mimi aibu, nitapita wapi mimi? Nitapita wapi? Itakuwa matusi. Oh, uncle ameozesha mabinti wote wawili kwa mwanaume mmoja. Sisi matusi hayo.
Hasa unasema mila na desturi ya Kiafrika inakataa kivipi? Sasa tupo digitali, tunakimbizana sana na ulimwengu. Watu wana ndoa imekuwa gumzo, watoto kuolewa ni shida. Wewe umebahatika wale manko zako wameolewa, lakini bado unatoa lawama mjomba. Hapo mbona kidogo inaonekana kama wewe huwapendi wajomba zako.
Yaani mwandishi, kama ndoa zenyewe tunazozipigiaga kila siku goti, tunaomba mabinti zetu waolewe. Kama ndoa zenyewe ndio hizi za kuolewa na mwanaume mmoja wanawake wawili, hapo mimi nafuta kabisa hayo maombi. Yaani sikubaliana nalo. Sikubali, yani mimi sijali, yani moyo wangu mimi ni mweusi kuhusu ile ndoa. Umeona? Yaani sibariki kabisa mahusiano yale. Na kama light mimi ningekuwa Mungu ananisikia kwa sasa hizi, mahusiano yale yavunjike kwa dakika hii inayoongea mwandishi.
Lakini wewe unapomwomba Mungu mahusiano yakatike, wale wanaomba Mungu mahusiano yaendelee, na wewe pia wakilaani kwamba wewe mjomba, hasa yule mtoto wa Belita akisema kwamba wewe usiende mbinguni kabisa.
Na aka kamjomba aka nako dai kenye kama mtoto kabelita aka. Mwandishi nacheka kama mazuri, ila naumia sana ndani ya moyo wangu. Kale katoto ni kadogo sana. Kana niambiaje mimi siwezi kufika mbinguni. Kenye ndoka nako nisimamia mimi kanisani, ndoka nanifuata kanisimamia mwandishi. Nimepanic. Nimepanic na hiyo hayo mahusiano mimi siyabariki na navunja kabisa. Na huyu anayejiita mtoto wa Belita mara moja sana. Yaani akitaka mahusiano mimi na yeye niwe namsalimia hata njiani tukikutana. Awachane na ile familia yangu. Aachane nayo kabisa. Yaani napinga kabisa, afute kabisa yale mahusiano pale nyumbani sitaki.
Kwa hiyo hutaki wale watoto waolewe.
Yaani mimi nipo tayari mimi hata posa hizo vimali vidogo alivyotoa hivi, mimi nipo tayari mimi kuuza hata kashamba kangu kale kijijini nikarudisha tu. Au mabinti mimi sitaki waolewe na huyu mtu.
Kwa hiyo unataka kwamba kweli upo tayari mali urudishe.
Nipo tayari mwandishi, nipo tayari. Sikubaliana napo.
Gharama zake zote ambazo amezitumia mpaka saizi upo tayari kuzirudisha.
Gharama shilingi ngapi kuliko utu? Yaani mimi nacholaani sikatai kuolewa. Kuolewa mabinti ni tunaombea mbele za Mwenyezi Mungu waolewe, wapate mume bora, mume mwenye matumaini, mume mwenye malengo na familia. Lakini ndoa sio hiyo. Jamani, kajiji kale. Kajuju kale. One mwenyewe unavyokaona jamani. Kapisi kali. Vitoto vyangu mimi ni vipisi kali kabisa. Umeona? Alafu aolewe kwa na yule kijana muhuni muhuni tu.
Lakini maneno ya mtaani yanasema kwamba we mjomba pia unasema kwamba wale kama wajomba zako wakwa zako bado unawamendea mendea. Ni kweli kwamba swala hili ndio maana izuia ndoa?
Hapana, hapana. Wale ni wajomba zangu na waheshimu sana. Kwa siwezi kufanya upuuzi wowote. Mimi ninachotaka mimi pale mmoja aolewe huku, mmoja aolewe huku. Na hii familia huyu yule. Yaani hata kasema arudishe moja, aoe moja, bado sitakubaliana nao. Wameshatia doa. Sitaki. Mpaka na waandishi mmekuja kweli. Familia tayari imetangaza vipi huko mitandaoni?
Je, sasa wewe unasema hutaki, kwani yeye watoto si wamependa, lakini wamempenda mtoto wa Belita?
Wamempenda wao. Ila wasihesabu kama kuna mjomba huko. Kama kuna anko huko wafuta. Na sijui kama watafuta kwa sababu mimi ndo mama, mimi ndo baba.
Basi kwa hiyo likitokea ombi kwamba labda mtoto wa Belita abaki na mmoja kati ya Jojo na Jeje, wewe ungependa abaki naye yupi?
Watoto wangu hawa Jojo na Jeje, sijui amewafanikiwa kuwapata vipi. Kwa sababu gani mwandishi? Nakumbuka siku na siku moja Jeje, sijui amewafanikiwa kuwapata vipi. Kwa sababu gani mwandishi? Nakumbuka siku na siku moja alikuja mbunge wa Iringa mjini hapa. Akadai yeye anataka wanawake wa Iringa mjini wanamkataa, sijui kaenda karudi. Hata anataka mke wa kuoa. Alisema anataka wake, anataka mke. Alisema anataka mke sio wake. Yaani anachokataa ndio maana akataa. Ataizalisha familia. Aliomba mke mmoja kwamba wake wawili.
Sasa lakini sawa, lakini Mungu sasa akamshushia kama bahati, na yeye kasema kwake ni kama baraka kwamba aliomba hadi bunge lilisikia kwamba anataka mke, sasa kapata wake, afu wawili ni mapacha ni wazuri. Lakini wewe mjomba umekuwa kama kizuizi.
Nakataa. Yaani hiyo naikataa kabisa. Yaani napingana kabisa, napingana na hayo maamuzi. Hiyo.
Unapinga wakati kwamba hiyo ni mipango ya Mungu, wewe unaipinga kivipi sasa?
Na hapa sasa so mbinguni hapa tupo duniani hapa. Tupo duniani. Na yeye kama amesema mimi mbinguni sitafika, atanifikisha yeye labda kwa telekta au kwa usafiri gani. Na mimi hapa akitaka na yeye asifike, na yeye hatafika popote pale. Na kwambia hivi mwandishi, mimi hapa nimechukia.
Kwamba pia yeye kasema yani kwamba kivivyote vile wewe muwezi.
Haki ya Mungu.
Aidha anaweza kukugeuza hata mbwa mwitu au chura, ukawa unarukaruka barabarani. Hili swala wewe umelichukuliaje mjomba?
Yaani mwandishi mimi sitishiwi. Yaani mwandishi mimi sitishiwi. Mimi nishakalishwa kwenye chungu. Nikaambiwa mimi napikwa kama maharage mimi hapa mimi. Mpaka umri huu na umri mrefu. Usione mimi mfupi nimedumaa tu. Mimi ni yangu na ni mkali. Familia yenyewe ile inaniogopa. Jojo na Jeje wananiogopa. Wanasema kauli ya mwisho kabisa ni yangu. Sasa mimi nikiamua saizi na nikitoka hapa na wafuata huko huko. Kama wapo na mtoto wa Belita si mtoto wa nani, tutaenda huko huko kienda kinaumana. Naenda kuwachukua mabinti zangu na warudisha nyumbani.
Sasa unarudisha nyumbani, kumbuka mjomba, wale wapo kwenye ndoa na sasa wanasema ni miezi 6 toka wale, na wenyewe wanamshukuru Mungu wamepata baraka za kuolewa, lakini mjomba unaonekana ni tatizo. Kwa nini unalipinga swala la ndoa? Wale ni watoto zako.
Usikiliza mwandishi. Hiyo ndoa hiyo ya miezi 6 hiyo ni ya kwao wao, sio ya kwangu. Mimi sijaibariki. Mimi ninacholalamikia mimi sibariki wale watoto wale wanachafua ukoo, wanaolewaje na kijana yule mmoja? Umeona? Alafu na kama wametoa hizo hela wamewapenda wakatafuta wengine. La sivyo kama wataki kuachana na yule mtoto wa Belita sijui nani. Wote kama wataki kuachana basi na wasihesabu kama mimi huku kuna anko. Najitoa, najifuta kwenye ukoo.
Kwa hiyo ukoo unaukana kisa ile ndoa.
Na ukana kabisa, ni aibu, nitakimbilia wapi mimi? Nitakuwa naona aibu. Yaani kuanzia leo naikana kabisa ile familia ile sitaki. Wasije kahesabu kama wana ndugu. Na mimi nahesabu kabisa sina ndugu. Akija kuuliza sio wewe anko wa Jojo na Jeje. Hapana. Walikosea tu huko. So mimi.
Okay, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare upate notification ya habari zetu zitakavyokuwa hewani. Hapa mjomba anaendelea kupinga kwamba mjomba kuhusu swala la ndoa hajabariki kabisa, yani kalikataa wazi wazi, lakini watoto wale wamekuwa wakilalamika pia yeye na shangazi. Labda wewe unaweza kaongelea kidogo upande wa shangazi, na shangazi yao pia imesemekana akilalamika. Wewe unaona naye yupo sahihi kwamba nakuunga yeye mkono,
Shangazi ana akili inayofanana na mimi.
ila wazazi wa wale watoto.
Wale mimi nahisi wamepewa pesa au wameenda kuloga. Unajua ile kale kamtoto kabilita kanajiendekeza sana na mambo ya kishirikina. Huwezi jua kama kule kamefanyaje. Umeona? Kwa mimi ninavyoona wale wazee wale wazazi wale. Nahisi na mle mdogo wangu ule amelogwa. Haiwezekani kabisa akubali kabisa. Watoto wote, watoto tuliowalea kwa shida, tumewasomesha kwa shida. Waje walewe na kile kitakataka kijana kidogo kidogo, kila kieleweke, kina moja wala nyuma wala mbele.
Lakini kumbuka ni upendo, ni upendo mjomba. Kwa nini wewe unakuwa kipingamizi? Ni upendo.
Aise, mwandishi, na ndio maana hapa saizi unavyoendelea kunioji naweza kukumbuka kabisa mila na desturi za zamani za wazee wetu. Ukitaka kuchumbia uchumba tu mwaka mzima ndio mnakuja kuoana.
Ndio. Lakini kwa sasa kwani imekuwaje?
Ya, saizi ni uchafu, yani saizi ni uchafuzi. Umeelewa uchafuzi kwa sababu gani? Anaweza katongozwa saizi binti saizi. Jioni kaenda kulala kwake. Sasa si uchafu huo?
Lakini uone kwamba kazi imerahisishwa tofauti na mwanzo, kwamba mwanzo ilikuwaga mwaka mzima, lakini vijana sasa tunataka twende haraka haraka kwa sababu tunakufa haraka pia.
Na ndio maana ndoa za zamani mwandishi, zilikuwa zinadumu. Umeona? Familia ile wanaichunguza sana, wanaichunguza kuanzia A hadi Z. Umeona? Sasa hizi tuna mtu hukujui kwao, mtu humjui tabia zake. Baadaye unakuja tu ndani unasema yule hajui kupika. Yule naye yule anaotaga ndoto anakimbizwa usiku, anatorokaga usiku. Oh, mara yule naye anapigaga makelele na koloma vibaya. Hujaichunguza familia, kumbe ina mashetani na mapepo muda. Umeona? Sasa hii familia hii ya saizi ya kwangu hii, nataka nipeleke kimila mila za zamani. Mimi kama anko.
Kwa hiyo wale wajomba wao wamesema hizo mila na zamani wameshaachana nazo. Kwa nini wewe unazipeleka? Kwani mila za zamani zilikuwa zinasemaje?
Zilikuwa nasemaje? Mtu lazima achunguzwe. Kwanza mimi nikimuona kwa mfano kama wewe ni mkwe wangu, napita mashine tatu kule. Kama gari wewe ndio labda bahati mbaya tumekutana kabisa kwenye stendi ya mabasi, unataka kusafiri, namuona mkwe wangu yule. Nairisha safari. Kama mna gari lingine la kupanda, nairisha safari. Hiyo ni heshima. Sitaki tuonane onane hivi. Lakini saa hizi sasa Mkwe yuko hapa, mke yupo hapa, mume yuko hapa. Wanakanyagana kabisa hadi kukanyagana. Sasa kuna heshima hapa mwandishi? Sasa yani au maudhui sasa ameshakufa. Yaani sasa hali ni mbaya kwa ufupi.
Lakini pia inasemekana mila na desturi za zamani kwamba mapacha wakiolewa na mtu mmoja, wao walivyodai, wewe uliwahi kuambia wakiwa wadogo watakufa, lakini mpaka saizi nafika mwezi wa 5 hawajafa. Wewe unazungumziaje sasa hivi kwamba uliwadanganya wao wanavyodai Jeje na Jojo?
Yaani wale watoto wana bahati yao. Wana bahati yao kabisa. Sikutegemea hata miezi 6 kama itafika. Umeona? Na mimi hata ukiwauliza mjomba toka hiyo ndoa hiyo umeolewa kwa umeolewa wote. Je, mjomba aishawahi kukanyaga hapo ndani? Sijawahi kukanyaga kwa sababu sijaibariki. Umeona? Na nikiamua mimi kama anko nikiamua kutembea ile ndoa sasa hivi unapigiwa simu. Mwandishi, ile ndoa uliyokuja kuioji ile imevunjika.
Kwa hiyo kwamba unataka kutembea uende wapi?
Na mheshimu Mungu tu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mi Mungu wangu tu, na maombi yangu yote napeleka kwa Mwenyezi Mungu. Na ile ndoa itavunjika tu. Kwa sababu mimi sijaibariki.
Lakini sasa wanasema hutaenda mbinguni, na hayo maombi tena wewe unazidi kuomba ndoa ivunjike. Kwa nini unapenda kusema neno hili?
Kelele za chura tu hizo mwandishi. Wewe ushawahi kuliona chozi la samaki wewe mwandishi? Ushawahi kuliona wapi?
Sijawahi kuliona.
Hujakuwa bado. Tuulize sisi watu wazima, wale wajomba zangu mimi ile ndoa naikana. Naikana ile ndoa.
Kwa hiyo unaniambia kwamba unaenda kutengeneza dawa ili kwamba ivunjike.
Hayo mambo mengine kwa sababu namheshimu Mwenyezi Mungu aliyeniweka hapa. Sitaenda kwa mganga. Kwa sababu waganga ni wachawi tu.
Kwa hiyo tu
Mtoto wa Belita naye ni mchawi tu. Yaani yule pale nguvu za Mwenyezi Mungu haziwezi kuingia kwa mtoto wa Belita pale. Yaani yule pale dakika moja tu yani sasa hivi ile ndo anaiacha naye. Yeye ataona kama kila kiingia ndani ana watoto wamekuwa kama wapiganaji kama nani? Yaani wakali sana. Umeona? Kumbe ni maombi tu ambayo nafunga ndani. Nafunga siku 3 kwa ajili ya ile ndoa.
unafunga siku?
Siku 3 nafunga siri.
Bwana mjomba anakuambia kwamba anafunga siku 3 hadi ili ile ndoa ya mtoto wa Belita ikavunjike. Basi neno la mwisho ili kesho tukienda pale kwenye kwa Belita tumwambie kuhusu.